Klabu hizi mbili zimeshindwa kabisa kuweza kumchukua au kumsajili Faisal, yani wameweza kukata tamaa kabisa, hivyo ameweza kuendelea na klabu ya Azam FC. Kijana huyu Faisal au Feitoto, ambako kama inavyojulikana wamempa ofa nyingi sana pale Azam, hivyo mchezaji huyu anaweza kuendelea tena ndani ya mwaka mmoja ambako amepewa mkataba mwingine kama ilivyo ada. Ikumbuke tu kwamba Faisal au Feitoto alikuwa amebakiza mwaka mmoja tu mkataba pamoja na klabu yake. So klabu hiyo imeweza kumpa ofa nyingine tena ambayo imekuwa sasa hivi amekuwa na ofa, yani amekuwa na ofa nyingi sana, so ameweza kuongeza mkataba mpaka 2027. So kwa sasa hivi yuko na mkataba wa miaka 2 Faisal kijana huyo. So upande wa Simba na Yanga walikuwa wakimuhitaji sana kijana huyo Faisal kuweza kumsajili, maanake tumeona tetesi nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Young Africans pamoja na Simba Sport Club wao bado still wanamhitaji kuweza kufanya naye kazi kutokana na kazi ambayo anaifanya. Ikumbuke tu kwamba Faisal ni mchezaji mmoja wa wachezaji bomba sana, mmoja wa wachezaji.